The gospel is actually called the good news.
Kimsingi Injili inaitwa habari njema.
And people have a lot of different ideas about what God is like.
Unajua watu wana mawazo tofauti tofauti kwamba Mungu ni yuko namna gani.
Some people think that he's very angry.
Wengine wanafikiri Mungu ana hasira sana.
Some people think that he likes to punish us.
Wengine wanafikiri Mungu anapenda kutuadhibu.
But I am going to set that straight tonight
Lakini jioni ya leo ninaenda kunyoosha hiyo, sema amina.
because I know my God.
Kwa sababu ninamjua Mungu wangu.
And I want you to know him too,
Nataka na wewe umjue pia.
because he loves you so much.
Jamani, ni kwa sababu anakupenda sana.
This is the God that I bring to you today.
Na huyo ndiye Mungu niliyemleta kwako jioni ya leo.
You see, the gospel is called good news.
Unajua Injili inaitwa habari njema.
Now listen to this story from the Word of God.
Hebu sikiliza habari hii toka neno la Mungu.
The setup is this.
Iko namna hii.
There were some shepherds and they were out in their field.
Walikuwa na wachungaji na walikuwa mashambani wakichunga.
And suddenly there was a light that was brighter than the sun just filled the evening sky.
Na ghafla palitokea nuru kubwa ambayo ni kali kuliko jua iliyomulika.
And then an angel appeared before them.
Na pia akawatokea malaika.
And they were frightened.
Wakaogopa.
But the angel said, "Fear not,
Malaika akasema, msiogope, kwa sababu tazama,
for behold, I bring you good news
nimewaletea habari njema
of a great joy
ya furaha kuu
that will be for all of the people."
ambayo itakuwa kwa watu wote. Shangilia.
Say, good news!
Hebu sema habari njema.
He said, "For unto you is born this day
Na kwa sababu akasema siku hii ya leo kwa ajili yenu amezaliwa katika mji wa Daudi Mwokozi
in the city of David a Savior who is Christ the Lord."
ambaye ni Kristo Bwana. Shangilia.
The message of Jesus
Ujumbe wa Yesu ni ujumbe wa habari njema.
is a message of good news. It's good news because God loves us.
Ni habari njema kwa sababu Mungu anatupenda.
And when Jesus finally grew to 30 years old,
Na Yesu hatimaye alipokuwa kufikia miaka 30
he was ready to begin his ministry.
alikuwa yuko tayari kuanza huduma yake.
And this was his first statement.
Na hii ndiyo sentensi yake ya kwanza.
The Spirit of the Lord is upon me,
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
for he has appointed me to preach good news to the poor.
kwa sababu amenitia mafuta niweze kuhubiri habari njema kwa masikini.
He has sent me to proclaim that captives will be released,
Amenituma kuwatangazia mateka kuwekwa huru,
that the blind will see,
vipofu kupata kuona tena,
that the downtrodden will be freed from their possessors,
na wale ambao wamefungwa watafunguliwa kutoka vifungo vyao,
and that the time of the Lord's favor has come.
na mwaka wa Bwana uliokubaliwa umefika.
My friends, the time of the Lord's favor has come to Kahama.
Rafiki zangu, muda wa kibali cha Bwana umekuja hapa Kahama, piga kelele.
The time of the Lord's favor
Muda wa kibali cha Bwana umekuja kwenye maisha yako.
has come to your life. Now, I want you to know that this good news
Nataka ujue hii habari njema
is for every one of you.
ni kwa ajili ya kila mmoja wenu hapa,
It's not just for some of you.
sio tu kwa ajili ya baadhi ya watu.
It doesn't matter what you may have done in the past.
Haijalishi umefanya nini huko nyuma katika maisha yako.
It doesn't matter if you're a crook,
Haijalishi kama wewe una uovu au utapeli fulani.
if you're a prostitute, if you're an addict,
Haijalishi kama ni kahaba. Haijalishi kama ni mwathirika wa madawa.
if you're a liar.
Haijalishi kama ni muongo.
This good news is for you
Hii habari njema ni kwa ajili yako, piga kelele.
because there is a God in heaven
Kwa sababu yuko Mungu mbinguni aliyemtuma mwanaye kutuweka sisi huru, na jina lake ni Yesu.
who sent his son to set us free, and his name is Jesus.
Shangilia.
Now, I want you to consider something.
Nataka uzingatie kitu fulani hapa.
The same God
Mungu yule yule
that set the sun in the sky,
aliyeweka jua kwenye anga,
That formed the moon and placed it next to the sun.
Aliyeumba mwezi na kuuweka karibu na jua.
The same God that spoke and all of the stars were flung into the heavens.
Mungu yule yule aliyetamka na nyota zote zikawako angani.
This amazing God,
Huyu Mungu wa ajabu sana anakujua wewe, sema amina.
He knows you. He knows you.
Anakujua wewe.
He knows your name.
Anajua jina lako.
He knows your favorite color.
Anajua rangi gani unaipenda zaidi.
He knows what you like to eat.
Anajua ni nini unapendelea kula.
He knows the pains in your heart.
Anajua maumivu ya moyo wako.
He knows your dreams.
Anajua ndoto zako za maisha.
He knows your fears.
Anajua hofu yako.
He knows you better than anyone knows you.
Huyu Mungu anakujua wewe vizuri kuliko mtu yeyote anavyokujua.
And you know the most amazing thing?
Na unajua kitu cha ajabu zaidi ni nini?
He loves you.
Anakupenda wewe, piga kelele.
He loves you not because of good things you have done.
Anakupenda sio kwa sababu ya vitu vizuri ulivyofanya.
He loves you because he is a good God.
Anakupenda kwa sababu yeye ni Mungu mwema sana, mshangilie.
And this beautiful God
Na huyu Mungu mzuri namna hii
came as a man
alikuja kama mwanadamu akiitwa jina Yesu Kristo.
named Jesus Christ. And Jesus said this about himself.
Na Yesu akasema hivi kuhusiana na yeye mwenyewe.
He said, there is a thief that comes to steal and kill and to destroy.
Alisema kuna mwizi amekuja ili aibe na kuchinja na kuharibu.
He said, but I have come that you might have life and life abundant.
Lakini mimi nimekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Shangilia Bwana.